Namba ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Namba hii anapewa mlipa kodi ili aweze kutambulika. Ni namba maalum ambayo mtu akiipata hawezi kupata tena. Na kwa haraka haraka tu, TIN namba imegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna TIN namba kwa ajili ya biashara na TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine. TIN namba kwa ajili ya biashara ni TIN namba ambayo mtu anapewa ili aweze kufanya biashara. Lakini TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine tunasema kwamba kuna huduma mbalimbali ambazo mtu atazipata, atapaswa kulipia kodi. Kwa hiyo anapewa TIN namba ili aweze kutambulika kama mlipa kodi, lakini aweze kupata huduma husika. Kwa mfano, mtu anataka leseni ya udereva atapewa TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine. Mtu anataka kuagiza vitu kutoka nje ya nchi atapatiwa TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine. Kama hivyo vitu anavyoviagiza nje ya nchi si kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Lakini pia mtu anaweza akapata TIN namba kwa ajili ya kununua chombo cha moto, gari, pikipiki, basi TIN namba inaweza katolewa kwa mustakabali huo kwamba ni TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine. Labda niongezee tu TIN namba zinazotolewa kwa waajiriwa sasa hivi tunasema kwamba ni TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine. Ni kwamba sheria ya kodi ya mapato inatambua vyanzo vikubwa vitatu mapato. Mapato yanayotokana na ajira, mapato yanayotokana na biashara na mapato yanayotokana na uwekezaji. Sasa
Labda kabla hujaendelea, katika TIN namba zote hizo, zote zinafanana au unaweza kuzitofautisha vipi?
TIN namba ni moja. TIN namba ni moja kama nilivyosema tu. Haya makundi ni kwa ajili ya matumizi. Kama ile kundi la kwanza nimesema kwa ajili ya biashara, kundi lingine ni kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo mtu akipata TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine, anapotaka kufanya biashara anatumia TIN namba ile ile.
Lakini yule aliyepata TIN namba kwa ajili ya biashara anaweza kutumia kwenye matumizi mengine?
Kwa ajili anaweza akatumia kwa yule anayepata TIN namba kwa ajili ya biashara anaweza akatumia kwa matumizi mengine. Ila anayepata TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine anapotaka kufanya biashara anapaswa kufika katika ofisi za TRA ili aweze kuongeza taarifa zinazohusu biashara yake ili tuweze kumfungulia faili, na atatumia TIN namba ile ile, ila itabadilishwa kutoka TIN namba kwa matumizi mengine kuja kwenye TIN namba kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hapo nisisitize tu, ukipata TIN namba kwa ajili ya biashara unaweza ukaitumia kwa matumizi mengine. Lakini ukipata TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine, unapotaka kufanya biashara unapaswa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania ili ile TIN namba ibadilishwe iwe TIN namba ya biashara.
Labda pengine kwenye swala zima la yule ambaye amechukua TIN namba kwa ajili ya matumizi mengine, sasa anataka kurudi kwenye biashara, kumekuwa na malalamiko kwamba kunakuwa na mlolongo mrefu kurudi huku kwenye kwa ajili ya matumizi ya biashara.
Ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, nasema kwamba TIN namba ya biashara, nasema kwamba ili uweze kufanya biashara katika nchi hii unahitaji TIN namba, lakini pia unahitaji vibali vinavyokuruhusu kuweza kufanya biashara kama leseni. Kwamba unapopata TIN namba unatakiwa kuna taarifa ambazo za kuleta, taarifa kutoka kwa mtendaji, lakini na taarifa zingine zinazohusu biashara yako. Baada ya hapo tutakupa cheti cha ulipaji kodi, tunaita tax clearance. Ukishapata ile cheti cha ulipaji kodi, unachukua hicho cheti cha ulipaji kodi unaenda katika manispaa au kwenye taasisi nyingine iweze kukupatia kibali cha kufanya ile biashara. Kwa hiyo kule kwenye leseni sasa ni mamlaka husika ambazo zinatoa leseni kwamba kwa kutokana na aina yako ya biashara, kwa hiyo watakutoza ile ada ya leseni kulingana na ile biashara ambayo utaifanya. Lakini kwetu sisi tunachukua, tutakuomba taarifa za ziada, baadhi ya taarifa kwamba tutakuomba taarifa kutoka kwa mtendaji kutoka kwenye lile eneo ambalo unafanya biashara. Lakini pia tutaomba taarifa zinazohusiana na biashara yako. Tukishapata taarifa hizo tutakufungulia faili na kukupatia cheti cha ulipaji kodi, tax clearance, ili uende katika mamlaka nyingine za kuweza kuomba kibali cha kukuruhusu wewe kufanya ile biashara ambayo unataka kuifanya.
Sawa sawa.
Mwaka huu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, utaratibu wa kuwasilisha hizo taarifa za mapato yanayotokana na kodi ya ajira ukabadilika, kwamba utaratibu huu sasa unamhitaji kila mwajiriwa awe na TIN namba. Kwa hiyo mwajiri anapotengeneza taarifa yake ya kuileta TRA Atahakikisha kwamba kila mwajiriwa awe na TIN namba ili aweze kutengeneza taarifa na kuiwasilisha katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania ili aweze kulipa kodi inayotokana na mapato ya ajira. Kwa hiyo utaratibu huu kama nilivyosema umeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo waajiriwa wote walipaswa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kuomba namba ya utambulisho wa mlipa kodi ili wawasilishe kwa waajiriwa wao, ili waajiri wanapotengeneza taarifa ya kuleta katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania, kila mwajiriwa awe amepata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 tarehe 31 kulikuwa na namba maalum ya TIN namba ambayo ilikuwa inatumika kwa wale waajiriwa ambao hawana namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo waajiriwa wanapaswa kuomba ili huu utaratibu wa kuomba TIN namba umerahisishwa. Wanaweza kuomba kwa njia ya mtandao, lakini pia wanaweza kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo kuweza kuomba namba ya utambulisho wa mlipa kodi si lazima ufike katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika mtandao na kuweza kuomba na ukapata namba ya utambulisho wa mlipa kodi na ukaipeleka kwa mwajiri wako.
Kwenye mtandao kule. Kuna gharama zozote kwa mwajiriwa baada ya kuwa na TIN namba, pengine kuilipia ile namba?
Hakuna gharama, hakuna gharama. TIN namba ni bure. Kitakachofanyika sasa, mwajiri atakapoweka taarifa zako, ataweka TIN namba yako, ataweka jina lako na taarifa nyingine na kile kiasi cha kodi ambacho amekikata kutoka kwenye mshahara. Kumbuka hii kodi ya waajiriwa wanaolipa ni waajiriwa. Mwajiri yeye anakuwa kama ni wakala wa kuweza kukusanya ile kodi na kuwasilisha katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sasa faida ya TIN namba nyingine kwa kipindi cha nyuma ilikuwa kwamba mwajiri anapopeleka labda milioni 10, anapeleka milioni 10 kwa waajiriwa wake 50. Kwa hiyo mwajiriwa mmoja mmoja hawezi kujua kwamba amechangia kiasi gani. Lakini kwa utaratibu huu sasa kila mwajiriwa ataonekana amechangia kiasi gani, kwa sababu TIN namba yake itatumika katika kuwasilisha yale makato ambayo mwajiri ameyakata kutoka katika mapato ya ajira yake. Ajira binafsi na ajira zisizo binafsi. Unapoajiriwa kwetu sisi kama nilivyosema kwamba vyanzo vya mapato viko vitatu tu: biashara, ajira, uwekezaji. Labda kwa haraka haraka tunaposema biashara tunamaanisha kununua na kuuza, kuzalisha na kuuza, au kuweza kutumia utaalamu mtu kuweza kujipatia kipato. Tunaposema uwekezaji ni kutumia rasilimali kuweza kujipatia kipato. Kwa mfano, mtu akawa na jengo lake, akawa na nyumba, anapopangisha na kupata kile kipato, tunasema kwamba anapata mapato yanayotokana na uwekezaji. Lakini pia mtu anapomiliki hisa katika kampuni, pia tunasema huyu pia anapata mapato yanayotokana na uwekezaji. Kwa hiyo kwenye ajira pia tunasema kwamba mtu anapopata kipato, kwamba ajira kwa haraka haraka tunasema kwamba ni mkataba ambao unaweza ukawa katika maandishi au usiwe katika maandishi, wa makubaliano kwamba utanifanyia shughuli yangu kwa kipindi fulani, nitakulipa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hata kama wewe ukimchukua mtu akakufanyia shughuli yako ukampatia yale mapato, ni mapato yanayotokana na ajira. Lakini cha msingi tunasema kwamba sio mapato yote yanakatwa kodi inayotokana na ajira. Mapato ambayo yanazidi shilingi 270,000 kwa mwezi na 70,000 kwa mwezi, zaidi ya hapo ndio yanakatwa kodi ya mapato yanayotokana na mapato ya ajira.
270,000. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukawa na vibarua ukawalipa 300,000, wanapaswa pia na wenyewe kulipia kodi ya mapato. Unaweza ukawa na waajiri, umemwajiri kabisa, lakini unamlipa 200,000. Kile kipato unachomlipa kipo chini ya yale mapato ambayo yanapaswa kupata kodi, kukata kodi ya mapato. Kwa hiyo huyu mtu hatokatwa kodi,
Kwa akatwi kodi, lakini anatakiwa kuwa na TIN number.
lakini anatakiwa kuwa na TIN number kwa sababu ni sehemu ya taarifa. Ni sehemu ya taarifa. Mwajiri anapolipa anapaswa kupeleka kwamba huyu TIN namba yake hii, lakini namlipa 200,000.
Kwa hiyo moja kwa moja itaonyeshana kwamba hakuna kiasi cha kodi kitakachokatwa kutokana na mapato ya ajira, kwa sababu mapato yake yako chini ya yale mapato ambayo yanapaswa kukatwa kodi ya mapato.